Wagonjwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi wana kila sababu ya kutabasamu katika idara ya afya kaunti hiyo kuwekesha jiko jipya la kisasa litakalotumika kwa masaa 24 na kuimarisha hospitali hiyo. Kulingana na ratibu ya lishe katika hospitali hiyo, Grace Mwachu asema kuwa jiko hilo litasaidia usiku na mchana ili wagonjwa wapate vyakula moto na lishe bora wakati wowote, na hivyo basi wagonjwa hawatanunua vyakula kama walivyolazimika kuvinunua awali na kuwa ilikuwa na gharama ya juu.
To facilitate clinical treatment. In the other kitchen, it was not able to operate 24 hours because of space, but now a patient can be served hot meals day in and day out. This kitchen now can be able to make diet prescriptions that are prescribed by the dietitian. It's able to execute all those meals. So all our patients suffering from different conditions are able to be treated well, and we reduce our average length of stay.
Gavana wa kaunti hiyo asema kuwa afya bora itasaidia wagonjwa kupona haraka na hivyo serikali itawekeza meko ya kisasa katika hospitali kuu za Kilifi.
Tumeweza kuwa na wagonjwa katika hospitali hii. Umeangalia pia tumebadilisha chakula cha hospitali hii. Siku hizi wagonjwa wanapata chakula ambacho kimeboreshwa cha kisasa, sio kila siku mambo ya kabeji na ugali. Naweza kula kuku, samaki, mayai asubuhi breakfast. Tunafahamu ya kwamba lishe bora ni muhimu na kusaidia uponyaji wa mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa anakuwa dhaifu, na ikiwa chakula itatayarishwa katika mazingira ambayo si masafi, basi mgonjwa anaweza kupata madhara zaidi.
Mmoja asema kuwa jiko la kitambo halikusaidia kama hili la kisasa, na hivyo basi wataweza kupikia wagonjwa na kuwapa vyakula freshi.
Stay in the ward.
Kulingana na jiko lile la kitambo lilikuwa sio jiko, ilikuwa ni kama kibanda, lakini kwa sasa tunashukuru tumetengenezewa jiko lile la kisasa.
Gavana wa Kilifi asema kuwa serikali yake itawekeza meko za kisasa na waweze kupatia hospitali zote za Kilifi, na hivi basi wagonjwa wataweza kupata vyakula bora. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangutha.